Rayan Cherki akiendelea na huu moto namuona akiwa MVP wa ligi kuu ya pale nchini Uingereza, na hii itategemeana tu pia kama Manchester City amekuwa bingwa. Man City akiwa bingwa, maana Rayan Cherki kwa moto alikuwa nao kwa sasa anavyoibeba Manchester City mabegani mwake, pengine akawa MVP. Leo amekuwa wa moto kweli kweli, ameassist na kufunga bao kwenye ushindi wa 2-1 wa vijana wa Manchester City ugenini kwenye dimba la City Ground kwa vijana wa Nottingham Forest. Game imekuwa ngumu kweli kweli pale msituni kuchomoka, wote tunajua kwamba inakuwa changamoto, lakini Manchester City ameweza kuchomoka kibabe kweli kweli akishinda chuma 2-1. Rayan Cherki ndo alitoa assist kwenye bao la kwanza la Tijjani Reijnders dakika 48 ya mchezo. Maana kipindi cha kwanza kilisha nunge nunge, kilikuwa ni kipindi kigumu kweli kweli, mabao hayakuwepo, lakini dakika 48 ya mchezo, dakika 3 mara baada ya kipindi cha pili, Tijjani Reijnders akatia chuma kufanya game isome 1-0. Dakika ya 54 Omari akasawazisha game ikasoma 1-1, na dakika za jioni jioni sana, dakika ambazo huwa hazimruhusu takuku kumeza kapunje kamtama, Rayan Cherki anaibuka kama hero, anafunga bao la ushindi dakika 83 ya mchezo, game inaisha 2-1. Ni miongoni mwa ubabe kweli kweli ambao ameufanya Rayan Cherki, na kama ataendelea na huu moto kwa sasa, yeye ndiye top assister wa ligi pale nchini Uingereza, so kama ataendelea kuscore then anatoa assist kibabe kweli kweli, pengine akawa MVP. Pep Guardiola amefurahi kweli kweli kuona vijana wake wamepata ushindi, japo ushindi ni mwembamba, lakini ushindi wowote ni ushindi, na huu unawafanya wanakaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu pale nchini Uingereza. Vijana wa Arsenal the Gunners baadaye watakuwa na kibarua dhidi ya vijana wa Brighton Hove Albion, moja kati ya game ya maamuzi hii. Kama wanatoa sare, basi mambo yanaanza kuwa magumu taratibu kwa vijana wa Arsenal the Gunners, lakini taarifa njema ni kwamba Gabriel Magalhaes, the king of set pieces, ameweza kurudi. Kwa hiyo manake kuna intensive final na kuongezeka kwenye kikosi cha Arsenal the Gunners. Bwana, game imeisha 2-1, Manchester City ameweza kushinda kibabe kweli kweli. Kila ni Sports to the world.